Mpenzi mtazamaji wa TMC TV katika kipindi chako pendwa kabisa ambacho kitakuwa kinakuletea mfululizo wa matukio yote ambayo yanaendelea katika maonesho ya Nanenane 2018 katika mji wa Morogoro. Mimi ambaye nitakuwa nakuletea mfululizo wa vipindi hivi ambavyo vitakuwa vinaonesha kila siku, kila dakika na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea maeneo haya ni mimi mtangazaji wako Eda Mmari. Basi utakapotembelea katika banda letu la Halmashauri ya Manispaa ya Temeke utakutana na vitu vingi sana vya kuvutia, ikiwemo darasa la wakulima ambalo utafundishwa mambo mbalimbali yahusuyo kilimo cha kitaalamu na kilimo cha kisasa, pamoja bila kusahau kilimo cha mjini, yaani kilimo cha kisasa. Kumbukeni kwamba mjini tuna magorofa, lakini kilimo hiki utakipata Temeke, alimaarufu kama kilimo cha magorofani. Pamoja na hivyo, kuna viungo mbalimbali ambavyo vimepandwa, vipando ambavyo vimependeza, viungo mbalimbali yani spices, viungo vya dawa, viungo vya chakula na viungo vingine vyenye kuvutia na kuleta harufu nzuri katika vyakula vyako. Hata hivyo pia kuna madawa ya asili ambayo yamepandwa kwa ustadi kitaalam zaidi, madawa ambayo yanakimbiza wadudu katika shamba na magonjwa mbalimbali ambayo yanashambulia mashamba. Pia kuna zahanati. Ni mambo ya ajabu sana ambayo yanatokea katika banda letu la Halmashauri ya Manispaa ya Temeke Nanenane Morogoro, kwa maana hakuna zahanati ya mimea ambayo ushai kuisikia, lakini leo tunayo na tunakuletea. Kuna zahanati ya mimea, yani afya ya mimea ambayo madaktari ambao wamebobea, wataalam kabisa, watakuelekeza namna ya kuangalia mazao yako kitaalam, watayapima na kukwambia huu ni ugonjwa gani na unatakiwa upatie dawa gani. Kwa kweli ni mambo ya kufurahisha zaidi, pamoja na usindikaji wa mboga na matunda. Basi wewe uko bize mjini, huwezi kupata kabisa chakula, unasema siwezi kwenda sokoni, lakini utafundishwa, utasindika matunda yako na pale utaweza kuyatumia hata kwa wakati wa baadaye. Mambo haya mazuri kabisa utayapata katika banda letu la Halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Nikukaribishe sana ujifunze mambo mengi sana mazuri. Karibu sana. Hatujasahau pia Temeke tunafuga. Tunafuga ng'ombe wa maziwa, mbuzi, kuku, bata, sungura na mbwa. Pia utafundishwa namna ya utunzaji wa vifaranga katika kinengenungu. Wengi hatujui kinengunengu. Sasa ukija huku utafundishwa na utaonyeshwa ni nini hasa. Pia utakufundisha namna ya ufugaji wa samaki, nyuki. Wote tunafahamu namna ambavyo zao la nyuki limekuwa bora, limekuwa ni zao adimu katika jamii yetu, lakini huku utafundishwa namna ya kulipata na namna ya kulitumia. Tusisahau pia na bidhaa mbalimbali zinazotokana na mifugo, yani ngozi, kama vile tuna kiwanda chetu cha kutengeneza viatu, mikanda, mikoba na sandals. Usisahau kuleta na ndugu zako wote, kwa maana utatengenezewa kila kitu hapo hapo na vyote vinapatikana kwa muda ule ule. Hii ni huduma ambayo kwa kweli imeshangaza watu wengi sana. Pia uchakataji wa samaki, pweza, kolekole na prawns na aina nyingine ya samaki ambao wanapatikana katika banda letu la Halmashauri ya Manispaa ya Temeke mjini Morogoro. Ha? Pia tunatotolesha vifaranga kwa kutumia incubator. Kwa kweli ni mambo ya ajabu na ya kuvutia ambayo yanatokea au yanapatikana katika banda letu la Halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Basi ni kuhamasishe tu kwa kweli iweze kuhudhuria pasipo kukosa. Hii ni Nane Nane ya tofauti sana katika halmashauri yetu ya Temeke ambayo kwa kweli imejipanga, imeamua kufanya vitu vya tofauti, imeamua kuenenda sawasawa na kauli mbiu inayosema kwamba wekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Hakika Temeke ni sehemu na mfano wa kuigwa. Njoo ujifunze, njoo unufaike, upate elimu na vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia kiuchumi, vitakusaidia kiafya, vitakusaidia katika maisha yako ya kila siku. Kumbuka kwamba tunaelekea Tanzania ya viwanda.